إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri ya sura Al-Hadid ambayo tulianza katika juma lililopita. Tulisimamia aya nambari 3 katika sura hii, na leo inshallah tutaondokea aya nambari 4 katika sura Al-Hadid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema aya nambari 4 katika sura Al-Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal-ard fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basirun. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye, yani Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa as-samawati wal ard, ameziumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku sita. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye khalaqa as-samawati wal ard, ameziumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku sita. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa as-samawati wal ard, ameziumba mbingu na ardhi, sittati ayamin, katika siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akastakiri juu ya arsh, akawa yuko juu ya arsh Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma kisha istawa ala al-arsh, ay istaqarra ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawa yuko juu ya arsh yake tukufu. Ya'lamu, anayajua Allah subhanahu wa ta'ala, ma yaliju fil ardi, yanayoingia katika ardhi. Ya'lamu, anayajua, ma, yale ambayo yaliju, yanayoingia, fil ardi, katika ardhi. Wama yakhruju minha, na yale yanayotoka humo katika ardhi. Wama yakhruju, na yale yanayotoka, minha, humo katika ardhi. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, anayajua yanayoingia katika ardhi. Wama yakhruju minha, na yanayotoka humo katika ardhi. Wama yanzilu minas samaa, na anayajua yale yanayoteremka kutoka mbinguni. Wama yanzilu, na yale yanayoteremka anayajua, minas samai, kutoka mbinguni. Wama ya'ruju fiha, na yale yanayopanda, ya'ruju, yanayopanda, fiha, humo huko mbinguni. Wama yanzilu minas samaa, na Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yanayoteremka kutoka mbinguni. Wama ya'ruju fiha, na yale yanayopanda huko. Wa huwa, Naye Allah subhanahu wa ta'ala makum, yuko pamoja nanyi, aina popote, ma kuntum, mnapokuwa. Wa huwa maakum, naye yuko pamoja nanyi, aina ma kuntum, popote mnapokuwepo, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko naye. Wa huwa maakum, naye yuko pamoja nanyi, aina popote, ma kuntum, mnapokuwepo. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye bima ta'malun, kwa yale mnayoyatenda, basirun, anaona. Wallahu bima ta'maluna basirun, ni Allah yale mnayotenda yote, bima ta'malun basirun, anaona, bimaana anafahamu na kuyajua. Naam, aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zilizokuja zikaeleza utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuhusu kuumbwa kwa mbingu, uumbaji wake wa mbingu na ardhi, na ameziumba katika hali gani, katika muda gani. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaeleza ujuzi na upana wa elimu yake, jinsi yale ambayo yanaingia katika ardhi, yanayotoka, yanayoteremka kutoka mbinguni na yanayopanda huko. Ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake rahimahullah, yukhbiru ta'ala an khalqi as-samawati wal ardi wama bainahuma. Allah subhanahu wa ta'ala anakhabarisha katika aya hii kuhusu kuumbwa kwa mbingu na ardhi na vile vilivyomo baina yake, na vimeumbwa fi sittati ayamin, katika siku sita. Thumma, kisha akhbara, akakhabarisha ta'ala bi ala al-arsh baada khalqihinna, baada ya kwamba ameshaumba mbingu na ardhi, akafahamisha kwamba Allah yeye qad istawa, qad istaqarra, katika arshi yake yuko juu ya arshi ya mustaqir, baada ya kuumba mbingu na ardhi. Naam, taban Ibn Kathir yeye akawa amefupisha kidogo, anasema wakati taqaddama al-kalamu ala hadhihi al-aya wa ashbahuha fi surati al-A'raf bima aghna an i'adatihi ha huna. Anasema maneno mengi tushazungumza kuhusu aya hii na zinazofanana aya kama hii, ambao ukirudi katika sura al-A'raf tumeelezea maelezo marefu, hakuna haja ya kurudia tena hapa. Hivi ndivyo ambavyo alipokuwa yeye Ibn Kathir amekariri, ametoa maelezo haya kwa ikhtisar, lakini sisi tutatoa maelezo kwa ufupi, pamoja na kwamba tayari tafsiri ya aya kama hii nyingi sana nyuma ishaelezwa, na hasa hasa katika sura hii ya sura Al-A'raf. Na maelezo tutakayotoa sisi leo hapa itakuwa ni maelezo kama itakuwa watu wafuatilia durusi katika masjidi hii, somo la aqida, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa amekaa katika juu ya arshi yake, na vipi watu wanavyoweza wakaleta ta'wili juu ya suala la istiwa, yani tafsiri zilizokuwa si sahihi kwa mujibu wa aqida ya salafu salih. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, yeye ndiye ambaye aliziumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika nyakati sita, yani katika siku sita, ayamin. Hizi siku alizozitaja Allah katika aya hii ni siku hasa kama vile ambavyo wafasirina walivyofasiri. Mfano tafsiri ya Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi rahimahullah, yeye amesema kwamba katika hizi sittati ayamin awwaluha yawmul ahad wa akhiruha yawmul jumaa. Siku sita hizo, ya mwanzo ni siku ya Jumapili na ya mwisho ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ukizihesabu hapa patapatikana siku sita. Kwa hiyo ni siku hizi ambazo tunazozifahamu. Na kama Sheikh Fauzan hafidhahullah, siku hizo sita, fi sittati ayamin hiya al-ahad wal-ithnain wal-thulatha wal-arbi'a wal-khamis wal-jum'a. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Fi sittati ayamin, katika siku sita. Kwa ni masiku haya ambayo mimi na wewe tunafahamu ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi kwa masiku hayo sita. Sasa uumbaji huu wa mbingu na ardhi kwa siku sita, Allah subhanahu wa ta'ala akawa akatupa maelezo ya ziada kwamba ndani ya hizi siku sita, siku nne akaumba ardhi na siku mbili akaumba mbingu. Haya tunayapata katika sura Fussilat, kama vile Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen rahimahullah alivyokuwa akisherehesha Aqidatul Wasatiyya ya Ibn Taymiyyah, akawa ameeleza kama ifuatavyo: fi sittati ayami, anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, yani Allah ameziumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Anasema wa muddatu hadhihi al-ayyam ka ayyamina allati na'rif, na muda wa masiku haya ni kama hizi siku zetu ambazo tunazozijua. Kwa hiyo hakuna kwamba kuna siku nyingine ambazo zilikuwa sio hizi. Na akasema lianna Allah subhanahu wa ta'ala zakaraha, Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja masiku haya munakkara. Munakkara kwa maana ni nakira, fatuhmalu ala ma kana ma'rufan, hakuzispecify yeye mwenyewe kwamba siku sita hizo siku moja ni sawasawa ya kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni sawasawa na miaka 50,000 ya duniani. Allah hakuwahi kueleza hivyo. Kwa hiyo kwa sababu masiku tunayofahamu sisi, basi ndo hayo hayo. Sheikh Uthaymeen anasema kwamba naam, bila shaka tuhmalu ala ma kana ma'rufan, yale ambayo tunayajua basi itakuwa ndo hayo hayo. Awwalu hadhihi al-ayyam yawm al-ahad wa akhiruha yawm al-jumaa, siku ya Jumapili mpaka siku ya Ijumaa, siku sita. Kwa hivyo hizi ndizo siku ambazo wafasirina wamezifasiri kwamba sittati ayyam bimaana siku hizi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa. Akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, minha, katika hizo siku sita hizo, arba'at ayamin lil-ardh, siku nne Allah ameumba ardhi. Arba'ati ayamin lil-ardh, akawa Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba ardhi kwa siku nne. Wa yaumani, na siku mbili zilizobakia, lisamaa, akawa ameumba mbingu. Na ushahidi ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati Fussilat aya nambari 9 mpaka aya nambari 12, qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbu al-alamin وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتنا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يوم. سورة فصلت آية نمبر 9 mpaka aya nambari 12. Naam, طبعا maelezo haya ambayo Sheikh Uthaymeen rahimahullah ameeleza kwamba uumbwaji wa ardhi ni kwa siku nne na uumbwaji wa mbingu kwa siku mbili yanatokana na aya hiyo tuliyoitaja. Lakini tukitaka maelezo mazuri zaidi tutanukuu katika tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah. Yeye akawa ameleta upambanuzi uliokuwa mzuri zaidi kama hujafahamu. Ameandika Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema khalaqa al-ardh fi yawmayn, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu, ameumba ardhi kwa siku mbili, yani yaumul ahadi wa yaumul ithnain. Ibn Kathir sasa ameumba mbingu kwa siku mbili, yani siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu. Kwa hivyo hizo mbili tayari. Kisha waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuumba mbingu na ardhi, baada ya kuumba ardhi kwa siku mbili, akaweka juu ya ardhi milima, na wabaraka fiha, akaibarikia humo, na vile vile waqaddara fiha aqwataha, akakadiria riziki zake yale yanayohitajika kwa viumbe, fi arba'ati ayamin, kwa siku nne, sawaan lisailin, kwa yule ambaye atataka kujua. Basi taban hapa panajieleza bimaana ya kwamba siku mbili Allah subhanahu wa ta'ala aliumba tu ardhi, baadaye akaweka juu ya ardhi milima, akakadiria mahitaji yote ya viumbe katika ardhi kwa siku mbili nyingine. Kwa hivyo hizo zikawa ni siku nne zilizoumbwa ardhi, na siku mbili nyingine ambazo zinakuja sasa, kwa maana siku zile zitimie sita, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn, aya nambari 12. Ay fafarigha min taswiyatihinna, Allah subhanahu wa ta'ala akamaliza kuziumba mbingu fi yawmaini, kwa muda siku mbili, na hizo zikawa ndio siku za mwisho. Ay akhirina wa huma yaumul khamis wa yaumul jumaa, siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Maana yake ni kwamba kwa mujibu wa tafsiri ya Ibn Kathir, siku mbili alizoziumba Allah ardhi ilikuwa ni yaumul ahadi wa yaumul ithnain, na siku mbili ambazo aliweka juu yake milima na akajalia al-arzaq itakuwa kwa maana itoe Jumapili, Jumatatu, bi maana itakuwa yaumu thulatha wa yaumu al-arbi'a, siku nne hizi. Na siku mbili alizoziumba mbingu ni yaumul khamis wa yaumul jumaa. Hivi ndivyo ambavyo wafasirina walivyofasiri katika aya hii kuhusu namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba mbingu na ardhi katika siku hizo sita, kama ambavyo tunaposoma katika tafsiri yetu. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye khalaqa as-samawati wal ardh, ameziumba mbingu na ardhi fi sittati ayamin, katika siku sita, kama ambavyo tulikuwa tumeelezea. Siku sita hizi tunafahamu ya kwamba katika wiki kuna siku saba. Wiki yani al-usbu' sab'ati ayyam, kutabakia siku moja. Siku hii moja ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa na maana amepumzika au amekuwa katika hali ambayo ya kuchoka, akawa ana take rest. Hakuchoka Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Qaf aya nambari 32, anasema walaqad khalaqna samawati wal ardi wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub, na tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake kwa siku sita kama tulivyozieleza, lakini hayakutugusa machofu, hatukuchoka. Wama massana min lughub. Kwa hiyo nadharia ya kusema kwamba subhanahu wa ta'ala kaumba siku sita mbingu na ardhi kwa muda huo, hata hii siku ya saba kachoka au kapumzika, hamna. Hii ni nadharia potofu, na nadharia hii ameitaja Qatada katika tafsiri yake. Anasema ya kwamba waqala Qatada qalat alyahud alayhim la'inullah, Mayahudi laana za Allah ziwe juu yao wamesema hivi, khalaqa Allahu as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istaraha fi al-yawmi as-sabi'i. Mayahudi hao. Kwa hiyo concept ya kwamba Allah ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita na siku ya saba akapumzika, hii chimbuko lake ni kutoka kwa Mayahudi, kwamba ameumba mbingu na ardhi fi sittati al-ayyam, katika muda siku sita, na yawmu sabi'i, siku ya saba istaraha, akatake rest. Allah akawajibu katika aya hii, anasema Ibn Qatada ya kwamba wahum yasumunahu yawma raha, ndio Mayahudi wanasema siku hii ni siku ya mapumziko, siku ya holiday. Fa anzala Allahu ta'ala, Allah akateremsha aya hii takdhibihim, kwa kuwagombeza na ni urongo, si kweli, kwamba Allah amepata machofu baada ya kuumba kwa mbingu na ardhi kwa siku sita, kwa ile siku ya saba ambayo ndio yaumu sabti, siku ya Jumamosi, Allah akapumzika. Hii ni kauli za Kiyahudi, ni kauli ambazo Muislamu haifai akawa amejifananiza na Mayahudi, kama Allah Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika baadhi fi maana alhadithi, hadithi zake kwamba khalifu alyahudi wan nasara, jiepusheni, yani msiwe mko sawa na Mayahudi na Manasara, kuweni kinyume chao. Mayahudi na Manasara wao wachukua siku ya Jumamosi kwamba ndio siku ya mapumziko. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita, Jumapili mpaka Ijumaa, Jumamosi akapumzika. Ni itikadi potofu kwa Muislamu, akaibeba katika fikra yake kwamba Jumamosi ni siku ya mapumziko. Muislamu anatakikana aelewe tu kwamba masiku yote ni masiku, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuyagawanya masiku hayo sita haikumaanisha siku moja hiyo alikuwa amepumzika baada ya kuchoka. Wa bil asfi shadid, na katika tunasema masikitiko makubwa, baadhi ya Waislamu wanajitafakhar kuona kwamba leo Jumamosi bwana tunapumzika kidogo. Sasa sisi tunakwambia utakuwa umefanana na Mayahudi na utakuwa ndo kama wao, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Lazima uwe against, kinyume chao.
Na hili baadhi hata ya nchi za Kiarabu wamelielewa. Mara nyingi nchi za Kiarabu siku ya Jumamosi ndo inaanza kama ndo ile mwanzo wa wiki. Wanaanza Jumamosi makazini, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa wanapumzika nayo. Lakini nayo pia Ijumaa kupumzika haina dalili katika Qur'ani wala Sunna. Ikawa Muislamu akasema basi kama itakuwa Jumamosi haturuhusi kupumzika, tutajifananiza na Mayahudi, basi tutachukua Ijumaa siku yetu tupumzike. Nalo pia nalo halina dalili. Nakumbuka hili tushalieleza zamani katika durusu zetu, lakini moja katika hoja kubwa tunaitumia ni Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah katika kitabu chake kinaitwa Al-Ajwiba An-Nafi'a. Ukifungua ukurasa mpaka kuendelea 63 ameandika zile bid'a za siku ya Ijumaa. Wa ilaika alana ma wa'adnaka bihi min bid'i aljumaa, tunakuletea sasa orodha ya mambo ya uzushi katika siku ya Ijumaa. Fa aqul, nasema hivi, yani Al-Albani rahimahullah. La kwanza akaliweka hilo. La pili ambalo ndio mahali shahidi akasema ittikhadhuhu yawma utla, kuifanya siku ya Ijumaa kuwa ndio siku ya mapumziko, holiday. Ikawa Muislamu asema bwana leo mimi asifungui duka kama mfanya biashara nini, leo Ijumaa bwana Waislamu tunapumzika pumzika. Kama mtu ana ofisi basi siku ya Ijumaa ndio haendi ofisini, leo Ijumaa leo bwana tuache tupumzike. Nalo hilo litakuwa ni uzushi katika dini. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haijatokezea kwamba Mtume siku ya Ijumaa akawa alala tu, leo Ijumaa leo. Haijatokezea salafu saleh wakawa walala tu, hawalimi, hawachungi, hawafanyi biashara leo Ijumaa leo. Wewe umezusha. Ndio Sheikh Al-Albani akasema huu ni uzushi, kwamba mtu kuifanya siku ya Ijumaa kwamba ati ni siku ya holiday yake, ya mapumziko yake katika hali kama hii. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri moja katika jambo la msingi ambalo tunalofaidika nalo, uumbwaji wa mbingu na ardhi kwa siku sita na siku ya saba, yani kwa maana ile siku ya Jumamosi, haimaanishi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amestarehe, amechoka, kama aya ilivyokuja wama masana min lughub. Na vile vile tunastafidi kwamba hata Ijumaa nayo Muislam hakuna dalili ya kuifanya kwamba ndio siku ya mapumziko yake, akawa yeye yuko katika utla ambayo ameitengeneza mwenyewe. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye khalaqa as-samawati wal ardi, ameziumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku sita, kama vile ambavyo tulivyokuwa tumeelezea katika kwa ufupi tu katika tafsiri hiyo ya siku sita. Thumma, kisha baada ya kuumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita, thumma stawa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala istawa ala al-arsh. Istawa, na hapa vile vile ni moja katika sehemu muhimu sana katika masala ya aqida, kuhusu masala ya istiwa ala al-arsh. Kwa wale ambao wanafuatilia au walikuwa wakifuatilia sana durusu zetu hapa, swala hili walilahi alhamdu tumelizungumza kwa kirefu sana tangu tulipokuwa tukisoma Aqidatu Tahawiyya ambayo taaliki yake ilitolewa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, na vile vile tukaligusia jambo hili katika Aqidatu Wasatiyya ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah na vitabu vingi vinginevyo vimezungumzia habari ya istiwa ala al-arsh. Lakini kwa faida tutakariri tena kidogo ili tupate kujikumbusha yale ambayo ni muhimu sana katika akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Naam, tutamwangalia vile vile Sheikh Uthaymeen na mashekhe wengine, wao wanatufidisha nini katika suala hili la istiwa'u, maana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala thumma stawa ala al-arsh. Tukianza na kauli ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema thumma stawa ala al-arsh, al-arsh hii tumeeleza kwa kirefu, lakini wa Ahlus Sunna wal Jamaa, Ahlus Sunna wal Jamaa yu'minuna bi anna Allah Ta'ala mustawi ala arshihi istiwa'an yaliqu bi jalalihi wa la yumathilu istiwa'a al-makhluqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi yake, na kukaa kwake, kuweko kwake juu ya arshi tukufu, basi kuna mwelea mwenyewe, yani yeye anajua mwenyewe yuko vipi, hakufananizi na viumbe kiasi ambacho ikawa mtu akafanya imagination Ikawa anaona kama Allah amekaa katika ardhi, katika arshi yake. Kwa hivi jambo hili ni jambo ambalo Sheikh Uthaymeen anasema wala yumathilu istiwa almakhluqin. Fa in sa'alta, na kama ukiuliza ma maana alistiwa'u indahum, hawa ahlu sunna wal jamaa wanaifasiri nini hii istiwa kwa wao? Anasema Sheikh, fa maanahu al-ulu wal-istiqrar. Maana ya istiwa iliyokusudiwa thumma istawa al-arsh ni al-ulu, yani ala juu, al-istiqrar yani kusettle, kusettle yani kawa kwamba mtu mathalan kwamba amesettle yeye makazi amejikita, Allah subhanahu wa ta'ala amejikita juu ya arshi yake. Waqad urida an salafi fi tafsirihi arba'at maani, imepokewa kwa salafu salih tafsiri hii ya thumma stawa ala al-arsh kwa maana nne. Al-awwal, ukisema istiwa kwa maana ya kwanza ni ala, wathani na maana ya pili ni irtafa, wathalithi saada, warabi istaqarra. Maana hizi nne ndizo ambazo salafu salih wameifasiri hii istiwa'u ala al-arsh, bimaana ala al-arsh, bimaana irtafa, bimaana saada, bimaana istaqarra. Maana zote hizi ni maana ambazo zinazokubalika kwa sababu ndivyo zimefasiriwa na salafu salih. Ama kwa hakika anasema Sheikh Uthaymeen, wafassarahu ahlu ta'til bianna almurada bihi al-istila. Ahlu ta'til man hum? Ahlu ta'til ni wale watu ambao wanafasiri Quran kwa ima kutumia rai zao, akili zao, pasipo na kurudi katika akwali za salafu salih au kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au Qur'ani kwa Qur'ani. Taqil, yani wameleta mawazo mengi sana katika tafsiri zao, yani fikra zao. Sasa ahlu tafsiri wao wamefasiri neno istiwa maana yake ni kutawala. Tafsiri hii si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu haijapokelewa kutoka kwa salafu saleh. Akasema Sheikh Uthaymeen ya kwamba angalia, wanastadili ukiwauliza kwa nini mnasema thumma stawa ala al-arsh, wanafasiri kisha Allah akatawala juu ya arshi. Bwana, tafsiri mmeipata wapi nyinyi? Wao wanajibu hivi, wanasema hivi, faqalu innana nastadillu biqawli ash-sha'ir, tunastadili na kauli ya mshairi mmoja katika ubeti wake aliposema qad istawa basharun ala al-iraq min ghairi sayfin au damin mahraq. Kuna mtu aliitawala Iraq. Baadhi ya tafsiri wakasema huyu ni Ibn Marwan alitawala Iraq, qad istawa ala al-Iraq. Angalia ubeti huo kwamba qad istawa, bila shaka alitawala basharu, mtu ala al-Iraq, alitawala Iraq min ghairi sayf, pasipo na kupigana panga au kumwagika kwa damu. Kwa hiyo akasema huoni kad istawa, alitawala. Kwa hivyo thumma istawa ala al-arshi, maana yake ni kwamba kisha Allah akatawala juu ya arshi. Naona tafsiri hizo zilizokuja. Sheikh anasema hawa wanasema wa hadha baitun min rajulin arabi, yani ubeti huu ni ubeti wa mtu ambaye anajua Kiarabu. Kwa hiyo kwa maana hiyo na sisi tunachukua kwa tafsiri hiyo. Tafsiri hii kusema kweli haikubaliki, ni tafsiri ambayo imepingwa na wanazuoni wote, na hususan Sheikh Uthaymeen akasema haikubaliki kwamba istiwa kwa maana ya istaula, kutawala, kwa sababu zifuatazo, kwa hoja zifuatazo. Kwanza, anna qawlahum hadha mukhalifu li dhahiri an-nas, kwamba kauli yao hii kwamba Allah thumma stawa ala al-arsh, akatawala juu ardhi, imepingana na udhahiri wa maneno yale aya yenyewe, imepingana kabisa kabisa katika hali hiyo. B, ni mukhalifu liijma'i sahaba wa ijma'u salaf, ni kauli hiyo inapingana kabisa na masahaba wote. Hakuna sahaba alofasiri thumma stawa ala al-arsh, maana yake ni kwamba Allah akawa ametawala kisha katika arshi. Hakuna sahaba alofasiri hivyo. Kisha anasema hoja ya tatu kwamba tafsiri hiyo si sahihi, annahu lam yurad fi lughati al-arabiyya anna istiwaa bimaana istawla, katika lugha ya Kiarabu haina maana istiwaa, ina maana istawla, kutawala. Na vile vile walbaitu alladhi ihtaju bihi ala dhalika la yatimu bihi istidlal, na ule ubeti walioegemea hauwezi kuwa ni hoja kuthibitisha Kwamba Allah thumma stawa, kisha akatawala kwa kutumia ushairi, mtu katunga shairi. Kwa hivyo haya ni maelezo mengi kabisa ambayo kama tulivyosema nyuma tulizungumza kwa kirefu katika swala hili. Kwa hivyo hii ni kama tunawakumbusha tu watu. Kisha Sheikh Fauzan vile vile katika maelezo yake anasema katika sharh ya Aqidatul Wasatiyya haya, waqad urida ithbatu istiwa Allah ala arshihi fi 7 ayati min kitabillah, katika kitabu cha Allah zimepatikaniwa sehemu 7 au aya 7 zinazoelezea masala kwamba Allah qad istawa ala al-arsh, yani yuko juu ya arshi, amestakiri juu ya arshi yake, maeneo 7 kabisa. Kulluha qad urida fiha ithbatu al-istiwa bilafdhin wahid, yani aya zote zimekuja kwa lafzi moja, thumma stawa ala al-arsh, thumma stawa ala al-arsh. Anasema Sheikh Fauzan katika mtazamo wa kiakida ya Sunna wal Jamaa, fahuwa nassun fi ma'nahu al-haqiqi la yuhtamalu ta'wilu bima'nan akhar, kwamba hii ni maana ambayo ilikuwa ni ya uhakika hasa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, na sio ta'wili ya kimaana kwamba Allah ametawala. Ni hakika hasa. Akasisitiza Sheikh Fauzan anasema wal istiwa'u sifatun fi thabitatu lillahi subhanahu ala ma yaliqu bijalalihi kasairi sifati. Na suala la istiwa ni sifa ya fiilia. Fiilia yani kwa maana ni sifa ya kitendo ambayo imethibitika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kitendo cha kukaa juu ya arshi yake hiki ni kitendo ambacho kitendo hiki mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala inamuelea kwa Kiswahili. Sisi haturuhusiwi tukatia ndani yake fikra za aina zozote. Walahu fi lughati al-arab arba'at maani, neno hili istiwa katika lugha ya Kiarabu lina maana nne: ala wartafa wa sa'ada wastaqarra. Wa hadhihi al-maani al-arba taduru alaiha tafasiri as-salaf. Kwa salafu salih wote wakawa wamepita katika mapito hayo. Tunamalizia kwa faida katika darsa hili la thumma stawa ala al-arsh. Katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi alipokuwa akifasiri aya ambayo inafanana kabisa na aya hii tumesoma leo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba mbingu na ardhi fi sitati ayyam, anasema qala al-Qurtubi rahimahullah, law arada la khalaqaha fi lahzatin walakinahu arada an yu'allima al-ibada atathabbutu fi al-umur. Subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala lau kama ingelitaka ingeziliumba mbingu na ardhi lahdhatan, mara moja tu, lakini anataka kuwafahamisha waja wake suala la tathabbut. Tathabbut yani mtu kufanya mambo akawa jambo moja baada ya moja katika hali ya uhakika, katika hali ya utulivu, na vile vile katika hali ambayo kinachofanywa kinafanywa katika ile al-itqan, yani uzuri kabisa kabisa. Yani mwanadamu anapata lesson katika uumbaji wa mbingu na ardhi kwa siku 6, hali ya kwamba Allah alikuwa ana uwezo wa kuziumba lahdha lahdha, mara moja tu, apate lesson kwamba hata mambo yake basi ayafanye katika ile wazungu wanaita time management. Time management, yani muda nao unakuwa managed. Leo nitafanya hiki, kesho nitafanya hiki, kesho nitafanya hiki, wiki hii nitafanya hiki, mwezi huu nitafanya hiki, mwezi mwakani nitafanya hivi. Ndivyo ambavyo watu wanatakiwa wawe. Haiwi kwamba ikawa mtu mambo yote ataka kufanya kwa wakati mmoja. Mtu anaweza akajiingiza katika time management hata katika masala yake ya kawaida tu haya. Anapanga tu kwamba mimi muda fulani mpaka muda fulani nitasoma Qur'ani, muda fulani mpaka muda fulani nitakuwa kazi yangu kuangalia mitandao ya kijamii, muda fulani mpaka muda fulani nitakuwa hivi. Ndio time management. Lakini haiwezekani kwamba wakati huo unasoma Qur'ani, wakati huo unaangalia Facebook, wakati huo unaangalia Muungwana blog. Haiendi mambo haya. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala angeumba mbingu na ardhi kwa wakati mmoja, lakini akufahamisheni nyinyi, fanyeni mambo yenu kwa time management. Keni muda pap pap pap, hapo mpaka hapa tufanyie hichi. Basi mambo yanakwenda smoothly. Kwa nini? Kwa sababu umeweza kutengeneza mambo kwa nyakati. Kisha istiwa hii wakasema kwamba istiwa an yaliku bijalalihi min ghairi tashbih wala tamthil wala ta'til wala tahrif kama huwa madhhabu salaf, kwamba suala la istiwa jambo hili linamuelea mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala pasipo na kufanya tamthil, ta'til, takyif, tahrif. Ni vocabularies ambazo nafikiri tushazungumza sana kwa wale wanafunzi wa hapo karibu. Waqala al-Imam Malik rahimahullah, Imam Malik amesema Na hii pale alipoulizwa habari ya istiwa akasema al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajib was-su'alu anhu bid'ah. Al-istiwa'u ma'lumun wa kaifia, yani namna gani za Allah amestakarra katika arshi yake, jambo hili ni majhulun. Sisi kama mwisho anavyosema wal imanu bihi wajib, yani kwamba wewe amini tu, na wasuala anhu kuuliza juu ya masala vipi basi Allah ame yuko juu ya arshi yake amestakiri, hem tufafanulie shekhe hapo. Hii itakuwa ni bid'a, uzushi. Kwa sababu haijatokezea sahaba hata mmoja akainua mkono wake akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi mbona hapo sijaelewa, hapo rudia hapo tena hapo, thumma stawa vipi? Wewe utakuwa unaleta uzushi katika dini, wataka kuuliza mambo ambayo yanamlaiki Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yake. Na Imam Ahmad rahimahullah akaeleza kwamba akhbaru sifatu tumarru kama jaat, habari zote zinahusiana na sifa za Allah zapitwa hivyo hivyo, zasomwa hivyo hivyo kama zilivyokuja, bila tashbih wala ta'til, bila kuleta mshabaha wala kuleta yani ile tunasema tafsiri zile, ikawa mtu anajaribu kufanya elaboration, anajaribu mtu kutafuta ule undani wake ukoje, maana yake thumma stawa. Aya zapitwa hivyo hivyo, zafasiriwa hivyo hivyo. Fala yuqalu kaifa walima, hapasemwi kaifa vipi, walima na kwa nini. Nu'minu bi anna Allaha ala arshi kaifa shaa, sisi tuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake tukufu vile apendavyo yeye. Kwa hivyo hatuna haja tena kutaka kujua kwa undani wake ulivyo. Kwa hivyo huu ni muktasar tu juu ya aya hii, thumma stawa ala al-arsh, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawa yeye amestakiri, amekaa juu ya arshi yake tukufu. Ya'lamu, anayajua Allah subhanahu wa ta'ala ma yaliju, yanayoingia fil ardhi, katika ardhi. Ameandika Ibn Kathir rahimahullah, ay ya'lamu adada ma yadkhulu fiha min habbi wa qatar. Allah subhanahu wa ta'ala anajua yanayoingia katika ardhi, miongoni mwayo punje, wakulima wanapopanda, ikiwa mpunga, ikiwa tama, ikiwa maharage, hivi basi yote vile Allah subhanahu wa ta'ala anavijua vinavyoingia katika ardhi. Na vile vile hata qatru, yani ile drop, mvua inapoteremka ikaingia katika ardhi, basi ile tone ile moja lile Allah subhanahu wa ta'ala analijua. Kwa hiyo hii ndio maana ya'lamu ma yaliju, anayajua yanayoingia fil ardhi, katika ardhi, wama yakhruju, na yanayotoka minha humo, wama yakhruju, na yanayotoka humo katika ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anayajua. Ameandika Ibn Kathir, min nabati wazari wa thimar, miongoni mwa hayo ni kama mfano mimea na miti mbalimbali na matunda mbalimbali, yote Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu. Wayalamu, na Allah wama yakhruju minha, na yanayotoka humo katika ardhi Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu kila kinachotoka katika ardhi, ikiwa ni umezalisha au labda katika lugha za sasa vile vile katika ulimwengu wetu wa kisasa, petroli lita ngapi zimetoka chini ya ardhi na vitu kama hivyo, yani madini ya tanzanite na vitu, dhahabu, si gani, uranium, yote. Wama yakhruju, na yale yanayotoka katika ardhi humo Allah subhanahu minha anayafahamu. Wama yanzilu minas samaa, na yanayoteremka kutoka mbinguni. Ai, amesema Ibn Kathir, minal amtari, mvua, wathaluji na theluji, walbardi na baraji, na vile vile wal aqdari wal ahkam, zile makadirio. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria riski za waja, basi yote yanateremka kutoka mbinguni mpaka zile makadirio yenyewe yale, basi Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Maa almalaika wal ahkam, pamoja na hukumu, pamoja na malaika alkiram, malaika watukufu. Anasema wakati taqaddama fi surati al-Baqara, tushazungumza katika surati al-Baqara. Wama ya'ruju minha wama yanzilu minas samaa, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale yanayoteremka kutoka mbinguni, wama ya'ruju fiha, na yale yanayopanda huko juu. Ay min almalaikati, malaika wanapanda kwenda juu, kwa hivyo Allah anajua malaika hao. Wal a'malu, na vile vile matendo, kama jaa fi sahihi, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi kwamba yarfa'u ilayhi amalu al-layl, Allah subhanahu wa ta'ala yaenda kwake juu matendo ya usiku, kabla nahari, kabla ya mchana, wa amalu nahari kabla al-layli, na matendo ya mchana kabla ya usiku. Kwa hiyo rawahu Imam Muslim. Kwa hiyo aya hii Inaonyesha kwamba hakuna jambo hata moja ambalo litakuwa Allah ameghafilika nalo. Kinachopanda anakifahamu, kinachoteremka anakifahamu, kinachoingia katika ardhi anakifahamu, kinachotoka katika ardhi anakifahamu. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayamin thumma istawa ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samaa wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja nanyi aina popote ma kuntum mnapokuwa. Wa huwa, na yeye Allah, makum, yupo pamoja nanyi, bimaana raqibun alaykum shahidun ala a'malikum haythu antum wa aina kuntum. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala raqibu, na vile vile ni shahidi kwa kila kile ambacho mnachokifanya mahala popote, sehemu yoyote mnakuwa nao. Akasema Ibn Kathir, barran au bahran, ikiwa mko bara au mkiwa mko baharini, fi laili au nahari, mchana au usiku, fil buyuti au katika majumba. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko pamoja nanyi, wa makum, yuko pamoja nanyi aina ma kuntum, popote mnapokuwa. Aya hii lau kama Waislamu au watu kwa ujumla katika ulimwengu wataweza kuipa haki yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kumbe anakuwa pamoja nami popote nilipo, popote, kama alivyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake, ikiwa bara, ikiwa baharini, ikiwa usiku, ikiwa mchana, ikiwa fil buyuti, majumbani, sehemu yoyote, basi tusingelikuwa na haja katika ulimwengu wetu wa sasa kuwa na security guard, walinzi ambao wao watakuwa wanalinda. Kusingekuwa na haja na CCTV camera, kusingelikuwa na haja na chochote kile ambacho hata kinamlinda mtu, kinamfanya mtu aogope asifanye uhalifu, sababu anajua mtu kwamba hapa kwa vyovyote Allah ananiona. Hata kama itakuwa mtu yuko peke yake katika chumba, peke yake kabisa, na anaweza akafanya lolote, lakini kama atakuwa na imani kwamba nitalolifanya hapa Allah yuko pamoja nami ananiona, hapana, siwezi kufanya. Kwa maana hiyo tusingekuwa leo na watu ambao wana mashahada makubwa ya auditing, uhasibu. Mtu ana digrii 3 za uhasibu, lakini jizi la kutosha, mwizi kama nini. Ndio, kwa sababu hana hii kwamba mimi nikiongeza maziro hapa, kumbe Allah yuko pamoja nami. Kwa hiyo bora tungepata watu ambao walikuwa ni watu wa tauhidi kuliko kuwa na watu wenye madigirii lakini wezi, hawamjui Mola wao, haufahamu ile uhalisia kwamba Allah yukoje na yeye. Kuna kisa kimoja wakati tulikuwa tukisoma shule wadogo primary, kuna vitabu vya Kiswahili vyatungwa hadithi za kichekesho za kufurahisha, lakini baadaye mimi nikaja nikagundua kwamba kumbe kile kisa kilikuwa kinalenga tauhidi, ingaje katika mtaala unafundishwa kusoma. Mtu na baba yake wameamua kwamba wakaibe machungwa au mama zao katika shamba la mtu. Basi baba mtu anamwambia mwanawe, angalia huko hakuna mtu. Baba basi akapanda juu. Kufika juu, mtoto mtu anampiga miuzi baba mtu. Nini? Mungu anatuona. Baba, Mungu anatuona. Baba mtu akashuka. Kwa hiyo hii huwa maakum aina ma kuntum, yani yeye Allah yuko pamoja nanyi popote mlipo. Kwa hiyo moja katika uaminifu unajengeka kwamba mtu anapokuwa anakuwa na hali ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa maakum aina ma kuntum, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nanyi popote mlipo, kama alivyoandika Ibn Kathir, barran au bahran, ikiwa baharini au ikiwa katika nchi kavu, fi llaili, ikiwa usiku, au nahar, au vile vile mchana, fil buyuti, au katika majumba, kote Allah subhanahu wa ta'ala anakuoneni, kwa maana yuko katika pamoja nanyi, hamwezi kufanya jambo lolote isipokuwa tahta basari, ana uoni wake anakuoneni, na hata mkisema wa tahta sam'i, na usikivu wake anakusikieni. Fayasma'u kalamakum, anasema Ibn Kathir, anasikia maneno yenu, wa yara makanakum, na anakuoneni position zenu, wa ya'lamu sirrakum, na anajua siri zenu, na vile wanajuakum, na anafahamu minong'ono yenu mnayonong'ona, kwamba mkinong'ona basi Allah anajua hapa tunanong'ona jambo fulani, basi toba anaongelizia watu katika suala zima la minong'ono iliyokuwa sio.
Kheri. Mara nyingi watu watendaji madhambi wanakuwa wamekosa hii concept. Pengine mtu katika udhahiri utamuona ni mtu safi kabisa, safi kabisa, lakini sasa bwana, atoke nje kidogo na watu ambao wanaomjua, basi mambo yanayofanya hayahesabiki. Wengine kapanda tu mtu kwenye ndege pale, ameingia katika hiyo Boeing 787 ya basi sijui nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo kiangalia huku na huku ni wazungu na nani na nini, hakuna mtu anamjua, basi akipitisha air hostess kidogo tu, lakini akiteremka chini, subhanallah. Sasa akijua mtu yeye hapa, hata mimi nikilewa huku juu ya anga, Allah yuko pamoja nami, basi. Na wengine wakienda katika nchi za magharibi, nchi za magharibi wanakuwa wachafu kabisa kabisa, kwa sababu hana concept kwamba Allah yeye yuko pamoja nami, ahisi kwamba watu wakimuona itakuwa ni aibu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia aya hii kwa kusema wallahu bima ta'maluna basir, na Allah bima ta'malun, kwa yale mnayoyatenda nyinyi, basirun, anayaona. Yani hakuna hata jambo moja ambalo Allah subhanahu wa ta'ala mnalifanya na ikawa halioni. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala bima ta'malun, kwa yale mnayoyatenda, basirun, basirun, anaona yote. Wallahu bima ta'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala bima ta'malun, kwa yale mnayoyatenda, basirun, anaona katika hali ambayo katika uoni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ziko aya nyingi zimekuja zimeelezea kuhusu masala haya. Ukirudi katika surati al-Hud aya nambari 5, vile vile surati ar-Rum aya nambari 10 zimekuja, ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhum ila akhir al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anajua waman jahara bihi wa man huwa mustakhfi bil-layli wa saribu bin-nahar. Almuhim, wallahu bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mnayotenda, bima ta'malun, kwa yale mnayotenda, basir. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ard wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samaa wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Tutasimamia hapa katika aya hii nambari 4, tutaendelea juma lijalo inshallah kuanzia aya nambari 5. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum.